Mi nimetoka kwenye media kubwa, ni professional na nina maswali kadhaa ambayo nimetumwa niweze kukuuliza na wananchi.
Okay.
Wewe ni mtu mkubwa sana kwenye nchi,
Thank you.
unaweza ukatuambia unatumia unachokitumia ni labda ni GSM, ni Comfy au ni Dodoma
Nini sasa?
Kigodoro?
Kuna aina GSM Comfy au oh my goodness. Jamani, mimi sijawahi kuvaa kigodoro. Original things. Watu wananionea sana.
Kati ya wewe na mpenzi wako, nani ndo kikojozi?
Kwa nini?
Kuna mstari kwenye wimbo wako umesema magodoro yameloa,
Ah!
mnalala.
Sasa magodoro yanaweza yakaloana. Sasa chumbani mambo ni mengi. Naweza kukaa nalia au yeye anaweza kaa analia au
Yeye anaweza kawa analia,
mimi yoyote. Ukiachwa si unalia?
ni vilio.
Au ndani kwako kunaweza kuwa kuna mvua zikinyesha kuna vuja, unajua magodoro yakaloana. Kama hivyo.
Nyumba imetoboka,
Nyumba imetoboka.
kuna matobo.
Sababu ni nyingi.
Okay. Nimesahau swali, ngoja niulize. Anataka mapenzi kwa mkupuo, inabidi ukajifunze chuo, ndo kitu ambacho umesema amekwambia. Mapenzi kwa mkupuo huwa yanafundishwa chuo gani? Na ni yapi hayo, yanakuwaje?
Unajua yani inatakiwa ushughulike karibia yani muda wote yani. Yani kama dozi au zaidi.
1 mara 3.
Moja mara tatu au zaidi. Unatakiwa ushughulike. Kwa hiyo
Kuna dozi zaidi ya 1 mara 3?
zipo. Kuna makungwi.
Wamejifunza au ni nani ambaye unatamani kati ya wasanii wakubwa katika level yako aende naye chuo kwa makungwi?
Sitaki kunigombanisha mie jamani. Sijui jamani. Inawezekana
Okay.
naomba mimi nisijibu hilo. Sitaweza lawama.
Wanajijua. Ukiangalia wasanii wengi ambao wameachika na kuachwa mara nyingi, kuna dalili hii service ya mapenzi kwa mkupuo ikawasaidia sana.
Kwani unawajua?
Hapana.
Lakini
Nampa papa. Kwenye wimbo wako unasema umeachika kwa sababu jana ulilala na nguo. Huwa unalala na nguo kawaida au uliteleza?
inategemea na hali ya hewa. Siku ambazo nahitaji kupunga hewa kama hivyo bathing suit.
Kama ukiwa beach, kitanda kikiwa beach, unaweza ukalala.
Siku nyingine kukiwa na baridi navaa nafunga mpaka mkanda.
Kwa mfano majambazi wakavamia nyumba yako, moja kati ya zile hali ya hewa ambazo umeamua kupunga hewa, unaweza ukachukua hatua zipi labda kuweza kujihami wewe na nyumba yako, nyumba zako zote? Ndio
Hasa inategemea watakuwa wamevamia kipindi gani. Kama ni cha joto au cha baridi.
cha joto.
Cha joto. Nafikiri itabidi nikabiliane nao hivyo hivyo, kwa sababu unajua wakija wanakuwa wamekushtukiza. Kwa hiyo hawakupi muda wa kujiandaa. Kwa hiyo inatakiwa utetee uhai wako.
Wanatakiwa wakuandae, majambazi wanatakiwa wamuandae.
No, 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 sio waniandae. Majambazi siku zote wanakuambush, hawakuandai. Kwa hiyo inatakiwa utetee uhai wako, nini uzima wako. Kwa haya maswali mengine yatafuata baadaye.
Ndio mmejifunza kwa kungwi, majambazi wamuandae. Na kutakia kila laheri katika safari yako.
Nashukuru. Hauna ushauri kwa ajili yangu?
Lala na nguo.